Amen.
Yohana sura ya 21, maandiko anasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simioni Petro, Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanieli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simioni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Hata basi wakaondoka wakapata chomboni, ila usiku ule hawakupata tena. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivua tena kwa sababu ya wingi wa samaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Takaona ule mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo Yesu akajidhihirisha tena mara ya pili kwa wanafunzi wake.
Amen.
Twa Mungu, Yesu bado hajakuacha.
Amen.
Bado Yesu anakutazama.
Amina.
Bado Yesu anakuangalia.
Amen.
Bado Yesu ana mpango na wewe. Bado Yesu anataka afanye jambo jipya.
Amen.
Kwa nini Biblia inasema baada ya hayo nini tena?
Amina.
Baada ya hayo magumu uliyokutana nayo, baada ya hayo yote, Yesu anajidhihirisha tena kwa wanafunzi wake. Yesu anapojidhihirisha tena, haji kuwatia moyo, anakuja kutatua matatizo yao, anakuja kuondoa kero zao, anakuja kuondoa magumu walio nayo, anakuja kuondoa mateso walio nayo, anakuja kuondoa changamoto walizo nazo. Leo Yesu akasimame kwenye maisha yako. Leo Yesu akasimame kwenye uchumi wako. Leo Yesu akasimame kwa watoto wako.
Amina.
Yesu akasimame kwenye jaribu lilo nalo, hilo jaribu nalo kutana nalo, Yesu akasimame.
Amen. Amina. Amen.
Ya mapito ulio nayo, Yesu akasimame.
Amen.
Changamoto unazokutana nazo leo, Yesu akasimame. Na Yesu anaposimama juu ya maisha yako, hautabaki kama ulivyo, hautabaki na haya mateso, hautabaki na haya magumu, hautabaki na maumivu ulio nayo. Yesu anaposimama upande wako, analeta mabadiliko, analeta mabadiliko, analeta kuinuka tena, analeta kuinuliwa tena, analeta heshima kwako. Una wakati, mtu wa Mungu, hauhitaji msaada wa mwanadamu, unahitaji msaada wa Mungu. Una wakati unapita kwenye wakati mgumu, hata ukienda kwa jirani zako wanakuona kama kichago, wanakuona kama umechanganyikiwa, wanakuona kama ueleweki, lakini yupo Mungu mahali hapa. Leo kuna mtu ana mambo magumu anayoyapitia mchana wa leo. Neno hili ninasema na mtu mmoja ambaye amekutana na hali ngumu, wala hana majibu na hajui anatokaje.
Yes.
Nimekuja kwako nasema Mungu yuko hapa, anainua maisha yako leo, anainua maisha yako leo, anainua maisha yako leo, anainua maisha yako leo. Asema anainua maisha yako leo.
Amen.
Sema amina.
Amen.